Na ndio maana mimi mtu akinifuata akaniambia, unajua mtumishi, mimi naamini hiki, namuuliza umepata wapi? Akaniambia watu huwa wanasema. Umeshasema watu, uniambie habari za Mungu anasema. Ukisema Mungu anasema nitaanza, lakini ukisema watu huwa wanasema ni wao. Ukiona mtu anakuambia huwezi, sio wewe huwezi, ni yeye ndiye ambaye hawezi kufanya hicho kitu, hajui uwezo ulio nao. Watu wa Mungu, haleluya. Imani yetu tuijenge katika neno. Imani yetu tuijenge katika neno la Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Tunaishi kwa imani, hatuishi kwa maombi. Narudia, tunaishi kwa imani, hatuishi kwa maombi. Hajasema tunaishi kwa maombi. Pale Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Au ni Biblia yangu tu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Hajasema ataishi kwa maombi. Na kuna watu ambao tunafikiri tutaishi kwa maombi. Maombi lazima tuombe, lakini hatuishi kwa hayo maombi, tunaishi kwa kumwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7. Wakorinto wa pili ule mlango wa 5 mstari wa 7. Tuwekee pale mtumishi, tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona, si kwa kuona. Kumbuka nilichokuwa tunasema hapa, hatuoni ili tuamini, ila tunaamini ndipo tuone. Hatuoni ili tuamini, ila tunaamini ndipo tuone. Na pale anasema tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Hilo ni jambo ambalo hupaswi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ambalo ni msisitizo tena asubuhi ya leo, haijalishi unapopitia, usikubali kufilisiwa kuomba. Haijalishi unapita wapi, usikubali adui akufilisi kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Luka 22:44, mtumishi tuwekee tena pale. Luka 22 ule mstari wa 44 peke yake. Tunataka tusome ule mstari wa 44. Tusome wote kwa pamoja. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Hebu sema akazidi sana kuomba. Huyu ni Yesu alipokuwa katika dhiki sana alizidi sana kuomba. Sisi tunapokuwa katika dhiki sana tunapunguza sana kuomba, ambacho ni kitu cha hatari kupita tunavyoongea hapa. Adui apambane na wewe atakavyopambana na wewe, lakini usikubali kufilisiwa kuomba.